Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo kumekuwa na kashfa kubwa ya tuhuma za wizi wa fedha shilingi bilioni 306 za Kitanzania sawa na dola milioni 176 za Kimarekani. Mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC Zitto Kabwe leo jioni amewasilisha ripoti kamili ya kashfa hiyo baada ya uchunguzi uliofanywa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na vilevile taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa maelekezo ya serikali. Kashfa hiyo inajulikana kwa jina la Tegeta Escrow. Mwaka 1994 shirika la umeme la Tanzania TANESCO liliingia mkataba na kampuni ya kufua umeme ya IPTL iliyokuwa ikiuzia kampuni hiyo umeme. Baada ya mkataba wa IPTL ulitiwa saini, iligundulika kuna udanganyifu mkubwa uliofanyika katika kiwango cha mtaji wa kampuni hiyo na hivyo kufanya malipo wanaolipa TANESCO kwa IPTL kuwa makubwa mno. Kashfa hii basi imeanza lini? Mgogoro ulianza mwaka 1998 kati ya shirika la umeme la Tanzania TANESCO na kampuni ya IPTL ambayo ilikuwa ni ya ubia baina ya kampuni ya Tanzania kwa asilimia 30 na Malaysia asilimia 70 juu ya gharama ya kuuziana umeme na kusuluhishwa na Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Migogoro ya Kiuwekezaji. Mwaka 2004 akaunti ya escrow ilifunguliwa katika Benki Kuu ya Tanzania kutokana na mgogoro huo ili kusubiri maridhiano kwanza baina ya shirika na kampuni hiyo. Mwaka 2013 Pan African Power yani PAP ilipewa haki ya kumiliki mali zote za IPTL pamoja na fedha zilizopo kwenye akaunti ya escrow. Hivyo mwishoni mwa mwaka huo fedha za escrow zilihamishiwa kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwenda akaunti hiyo ya PAP. Baadhi ya wabunge kutoka vyama mbalimbali wameizungumzia ripoti hiyo na kutoa mapendekezo yao huko Dodoma leo hii.
Ninaomba mapendekezo yote ambayo kamati imetoa na wabunge wayadiskasi, wayachukulie kwa uzito wake, ili viongozi waliohusika kutotimiza wajibu wao waweze kuwajibika na kuhakikisha fedha zinarudi kwa yule bwana wa PAP au IPTL kurudisha fedha zile, maana yake zitafaa. Sasa hivi tunajua Tanzania tupo kwenye crisis, hamna madawa hospitalini, maabara na mambo mengine ya elimu.
Lakini yako mapendekezo mengi ambayo ni sahihi, isipokuwa hayatoshi. Bado yako mapendekezo ambayo tunafaa tuyaboreshe.
Kamati imefanya kazi vizuri, imeweza kupitia maeneo mengi, pamoja na kuwa yani hakuna kitu kinachoweza kuja kimekamilika kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa maana kwamba ya uchunguzi waliofanya, kuna baadhi ya watu nadhani ilikuwa ni muhimu pia kuitwa kuhojiwa ili waweze kupata kusikiliza kutoka kwao.
Ni baadhi ya wabunge hao kutoka Tanzania. Na sasa naungana naye mwenyekiti wa kamati hiyo ya bunge ya hesabu za serikali Zitto Kabwe kutufahamisha zaidi. Zitto, kwa hiyo kwa kifupi, katika hiyo ripoti hiyo mmethibitisha kwamba uwizi kweli ulitendeka.
Ndio, ni kweli tumethibitisha. Kwanza, fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya Tegeta Escrow zilikuwa fedha za umma. Pili, ziliondolewa bila kufuata utaratibu, na tatu, watu waliopewa fedha hizo hawakuwa na uhalali wa kupewa fedha hizo kwa sababu walidanganya, walifanya ubadhirifu, walikwepa kodi na hivyo kupelekea taifa kulipa kwa watu ambao wasiostahili hata kama ingekuwa inatakiwa kulipa.
Lakini hapo nadhani ndio watu wengi wanajiuliza, hao watu waliopewa wamepewa kwa misingi ipi? Yaani unaamuaje kwamba huyu ndo apewe pesa, huyu asipewe pesa? Walikuwa wanaangalia nini mpaka wao ndo wanapewa hizo fedha?
Kiujumla ni kama mfumo mzima wa dola ulianguka, au kwa Kiingereza inaitwa state capture, kwamba huyu bwana aliyepewa fedha hizi ni kama aliwashikilia mikononi na kuweka kwenye viganja watu wote wanaohusika na kuhoji masuala haya, kwa sababu iwapo tu sheria ndogo ingefuatwa, sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004 kifungu cha 90 kifungu kidogo cha pili, ingefuatwa tu sheria hiyo, wangeweza kugundua mapema sana kwamba huyu bwana hana haki ya kulipwa fedha hizo. Lakini viongozi wote wa serikali walikuwa wanaimba kama makasuku kutaka mtu huyu apewe fedha hizo, na waliendelea kumtetea mpaka kama amepewa fedha hizo, na kamati ya bunge imegundua kwamba alipewa kimakosa fedha hizo.
Kwa hiyo bila shaka watu ambao wamepata fedha hizo kutoka mgao huo walikuwa wanajuana na huyo mtu wa PAP au ilikuwaje? Manake wanajuana, ni marafiki, wanagaiana vipi hizi fedha?
Ilikuwa ni syndicate, ilikuwa ni kama umoja wa watu hivi walifanya mpango wa kuchota fedha. Kwa hiyo baada ya kuzipata au kuzipata wakaanza kugawana kama Santa Kalawe.
Kwa hiyo ni mfumo ambao watu waliutengeneza kabisa, mkakati syndicate kwa ajili ya kugawana, na ndio maana tumependekeza kwamba jambo hili lichukuliwe kama ni jambo la utakatishaji wa fedha haramu, yani anti money laundering, na sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo watu wote ambao wamehusika na kufaidika na jambo na wizi huu waweze kufuatiliwa na fedha hizi ziweze kuwa recovered. Kwa hiyo kama mtu alinunua gari, gari ikamatwe, iuzwe, hela zirudi. Kama alinunua nyumba, nyumba ikamatwe, iuzwe, hela zirudi. Muhimu ni kuhakikisha kwamba fedha zote zinarudi katika Benki Kuu na hali ya Tegeta escrow account inarudia mpaka kabla ya maamuzi ya mahakama yalipokuwa yamefanyika.
Bila shaka Zitto Kabwe, ripoti hii imewagusa watu wengi na wenye uzito na wenye nguvu kweli kweli nchini Tanzania. Huogopi wewe pamoja na kamati yako?
Hapana, tunafanya wajibu wetu. Kwa upande wangu mimi kazi yangu ilikuwa ni kusoma tu taarifa ya kamati, na ningependa kwa hakika kabisa kwamba sifa zote na hongera zote na pongezi zote ziende kwa wajumbe wa kamati na wabunge, na hasa hasa mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini Mheshimiwa David Kafulila ambaye alisimama kidete kabisa katika bunge kupigania jambo hili, na naamini kabisa kwamba Watanzania ndio ambao wanatulinda. Mtu unazaliwa mara moja na kufa mara moja. Kwa hiyo jambo la kuwa woga, wengine maisha yetu tumeshayaweka rehani kwa ajili ya kazi hizi za umma. Na pangekuwa na woga manake ni kwamba dunia isingebadilika.
Shukran sana. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali.